Nadhani tukio lililotokea kila mtu analifahamu, na mnayemuona hapa binafsi mimi namjua, nakutanaga naye tu huko, lakini leo kuna vitu ameniambia na amenithibitishia kabisa ana ushahidi wa aliyemuua baba na mama yetu. Huo ushahidi anao kwenye simu na amehifadhi kwenye hii laptop yake. Sasa basi, mimi nimeamua kumleta kwenu nyinyi mumfahamu, ili iwe kama kumjua tu shahidi. Mimi na uhakika 100% atatusaidia kwenye kupata haki yetu mahakamani. Lakini sasa sijui ilikuwaje siku hiyo mpaka akashuhudia tukio.
Ndugu yangu, sio kwamba eti nilipata kitu hapa. Hapana. Najua mimi na urafiki na huyo ndugu yako huyo pembeni. Huyo Maamuna. Rafiki yangu toka nitoke. Sasa sisi tuliahidiana tutakutana wapi? Kule chini. Kuna vitu tuliongea mimi na yeye, vitu vingi sana. Sasa hakutokea. Ule muda nimekaa chochoroni pale nasubiria haji. Nimekaa haji. Kasema sasa ngoja nimfuate huko huko kwao. Nafika tu. Kutana.
Basi sawa, hamna shida. Karibu sana. Kama unavyoona kuna huyu na wenzake wale pale. Wote ni wadogo zangu mimi. Wewe umekuja kama mtu wa kutoa ushuhuda mahakamani, tunadhani mtatusaidia.
Sawa. Lakini sasa na wewe hata ujitahidi kaka mkubwa, jinsi ya kunilinda mimi. Mimi nimehangaika, unajua so mchezo kutunza vitu vizito kama hivi.
Kuhusu hilo wewe usijali. Ni kwa vile tu tupo hapa pamoja, mimi nitakulinda, nitajitolea kukulinda kwa sababu najua wewe una kitu ambacho unaweza kutusaidia sisi kama familia hapa. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka kabisa ndugu yangu, mimi nitakulinda. Ikiwezekana hata unaweza kabisa ukawa karibu kabisa na familia yangu.
Sawa.
Ondoa shaka kabisa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Karibu sana.
Ukinisaidia hapo, mimi na wewe damu damu.
Nimewaita hapa, kuna mambo yanayoendelea katika hii nyumba hayapendezi kabisa. Na sio kupendeza katika hii nyumba tu. Sidhani kama kuna nyumba yoyote mambo ambayo yanaendelea humu ndani yangewapendeza. Tabia zinazoendelea humu ndani hazifurahishi kabisa. Wewe, nilishakwambia kama una mambo yako ya kufanya mengine machafu ufanyie huko huku, ukija au hapa ukirudi urudi safi. Lakini umeona haitoshi, mambo yako yote unakuja kuyafanya hapa mtaani, nyumbani kabisa, tena watu wakikuangalia. Hizo ni tabia za kunipanda mimi kichwani. Sasa basi, naona kama ushakuwa unaweza kujitafutia, au sio?
Yaani na roho yako ngumu hiyo nilijua tu. Yaani wewe una roho ngumu na una roho mbaya. Nilijua tu kama utakuja kutufanyia haya baba akishafariki. Kisa umepewa usimamizi ama?
Wewe nyamaza. Tena sitaki hata kukuona kwa sababu tabia yako ni mbaya, hainipendezi kabisa kuendelea kukaa na wewe humu ndani. Toka! Toka! Na ubebe nguo zako zote uondoke. Na wewe hivyo unajua kwamba wewe ndio chanzo cha kifo cha wazazi humu ndani? Mwangalie kwanza. Yaani wewe sikupendi. Hivi unajua kama sikupendi wewe? Sasa na wewe ungana na mwenzio. Toka! Ukachukue na wewe nguo zako usepe. Na nimewapa dakika 2 tu ndani muondoke. Sitaki kuona mtu yoyote ambaye anaenda tu kinyume na mambo ambayo tunayataka humu ndani. Dada.
Abe kaka.
Wewe pekee naona ndo tunaelewana. Nadhani wewe ndo unanisikiliza humu ndani. Mimi sitaki mtu ambaye ana tabia chafu chafu humu ndani, sizitaki. Wewe mwenyewe unabidi ujue tabia ambazo haziridhishi humu ndani mimi sizitaki.
Lakini kaka, wale ni ndugu zetu.
Kama mtu hana adabu na ndugu yako utafanya nini? Lazima abadilike awe na adabu nzuri ndio uweze kuishi naye. Kama hawezi kuishi na sisi kwa adabu nzuri, watoke hapa nyumbani. Na mimi ndo mkubwa nishasema.
So unakaa hapa na mtu unafanya kila kitu kwa ajili yake, alafu bado anatuletea dharau, anatuletea mambo machafu humu ndani. Nyumba ndio inaleta baraka gani huko? Hata wazazi wetu huko walipo wanafikia wanafurahia. Nyie mkichukia na wafanyia, lakini mimi najua anafanya mambo mazuri. Sasa basi dada, wewe endelea na shughuli zako. Mimi natoka hapa.
Nimekukosea nini mimi? Au ni jambo gani sijafanya kwako mpaka ukapelekea kwenda kumuua babangu?
Wewe, mimi sijamuua babako wala sijahusika na kifo cha wazazi wako.
Utaniambia kitu gani? Labda nikuelewe mimi. Utaniambia nini? Ushahidi wote ninao kwamba umemuua babangu. Utaniambia nini? Umemuua babangu.
Sasa naona kitafuta kifo kama alichokipata wazazi wako.
Ndio niwe.
Nakitaka.
Hey, bro. Bro. Vipi? Kuna tatizo gani kwani? Dada, kuna kitu gani? Kwa nini mnagombana barabarani kila siku? Mchana wote huu. Shida ni nini dadangu?
Chendo, unajua ni rafiki yangu sana mwanangu. Na kwenye jambo zuri lazima tuambiane.
Sawa, lakini mimi sasa hivi sio Chendo. Naitwa Kilonga.
Ah! Naona umeamua kabisa kuipokea mikoba yako bwana.
Kabisa.
Sawa mwanangu, ni jambo zuri sana. Lakini kuna wakati tunahitaji kubadilika. Kuna maisha mengine baada ya yanayoishi. Ni kweli hapa mtaani wewe ni maarufu sana sasa hivi kwa uganga. Pia na mimi ni kazi yangu pia. Lakini unachofeli kitu kimoja ndugu yangu. Unafanya kazi za bure. Sijui tunaelewana? Unahitaji kubadilika. Watu wanapiga. Watu wanapiga mzigo. Utatibia watu bure kwa 200 200 mpaka lini? Sikia. Utakuja kuniomba lift wewe, mimi nitakwambia kaa nyuma huko twende. Kwa sababu ya kutotaka kubadilika kwako. Kuna wakati inabidi upae roho ngumu. Mtu anakuja na kibunda anakuwekea, nahitaji umuue fulani. Fanya kwa ajili ya manufaa yako ya baadaye. Wewe unaonea huruma watu ni ndugu zako. Tunapata pesa. Angalia una familia. Ikiwa ni kila siku unakuwa ni mtu wa kuingiza 200, familia yako itakuchukuliaje? Hauna tofauti na jobless. Tunaelewana?
Sawa ndugu yangu, leo naona kama umeniambia kitu. Kwa hiyo inabidi kweli nifate kama unavyoniambia, kwa sababu hata mimi pia naona unavyonufaika na hii kazi yetu.
Haitakiwi ninufaike mimi tu ndugu yangu. Aliyakuwa na wewe pia una uwezo. Wote inabidi tukae kwenye mkondo mmoja.
Sawa bwana Koli. Maneno yako ulioniambia mimi nitayafanyia kazi. Imekuwa vizuri sana tumekutana leo.
Eh bana, poa bana Kilonga. Naona jina maarufu sana hilo mtaani.
Yeah.
Oya wewe, sikia nikwambie. Tangu mwanzo mimi nilikwambia kwamba bwana turuke tunaporuka, tucheze tunapocheza, yani tufanye michezo yote. Lakini nilikwambia usibebe mimba. Leo nakuja tu kirahisi rahisi, yani unaniambia kwamba umebeba ujauzito. Hivi unafikiri mimi nakuelewaje?
Sasa utegemea mimi nimwambie nani? Na wakati wewe ndo mwenzangu. Na isitoshe unajua maisha ninayoishi sasa hivi, sipo nyumbani. Napitia magumu mengi sana. Na wewe ndo wakunisaidia mimi. Sasa mimi nakwambia kwamba na ujauzito wako unanikataa. Nimkimbilie nani?
Oya nisikilize. Yaani usije ukanifuata ukaja kuniambia tena huo upuuzi wako. Sawa? Yaani ninachokijua sina mwanamke ambaye mwenye ujauzito wangu. Sawa? Tafuta mwanaume wa kumpa huo ujauzito.
Kakaangu, mimi naumwa sana na sidhani kama nitapona. Naomba walee watoto wangu Chagama na Lau kwenye maadili mazuri kama tulivyokuwa tunawalea mimi na wewe.
Ah, dadangu, unaongea maneno gani hayo?
Hayo ni maradhi tu tunafanya hivyo. Na kama hao watoto wako tutawalea tu. Kuugua sio kufa dada. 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 Dada.
Bibi.
Nimekuletea mwanao. Naomba umpokee mtoto. Japo ulikataa mimba lakini bado hii ni damu yako.
Hivi bado unazopigwa tu? Hivi wewe mara ngapi nilishakwambia, eh? Yaani wewe ulinifuata tangu una mimba, si ndio? Ah, leo hii unakuja unaniletea mtoto. Asa lole hiyo mimba, naomba leo huyo mtoto tafadhali. Sawa? Fuata maisha yako.
Usiwe na roho hiyo. Chodo, hii ni damu yako. Mimi napitia magumu sana. Kule ninapoishi tunaishi ghetto, wasichana watatu. Unafikiri nitamlaje katika haya mazingira?
Oh, sikia nikwambie, hapa mimi nakaa na wazazi, sawa? Kwa unapokuja unaniletea faranga, mimi hapa unaniletea michoro, si ndio bwana? Na kuomba hapa usirudi wala usikanyage.
Ukweli ni kwamba hali yangu bado haijakaa sawa. Nimetoka Zanzibar kuja hapa kujiangalizia afya yangu, na pia kuna kijana wangu ambaye nilikuwa namtafuta, sijafanikiwa kumpata. Sijafanikiwa kumpata kabisa. Anaitwa Chumvinyingi.
Chumvinyingi? Huyo kijana mbona kama namfahamu?
Unataka kuniambia unamfahamu mtoto wangu Chumvinyingi?
Eh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nilikuwa nafikiri maradhi niliyokuwa nayo mimi naweza kwenda kuishi kwenye nyumba ya nani?
Usijali mama yangu, kama ni huyo kijana wako basi tushampata.
Binti, asante sana.
Usijali mama yangu, ondoa shaka, tupo pamoja.
Wahenga si wajinga waliosema waliopita si ndwele mjomba. Tugange yajayo. Mpaka umri huu mjomba, mimi nimelelewa na wewe tu.
Kuna baadhi ya mambo ulishindwa kunifundisha kama mtoto wa kike. Kwa kuwa wewe ni mwanaume mjomba. Kwa niaba hiyo mimi naomba wasamehe mama zangu. Huenda wakanifundisha chochote kama mwanamke mwenzangu. Nakuomba sana mjomba, usamehe.
Ni kweli kabisa mjomba, kwa sababu tumekaa na wewe kwa muda mrefu. Naamini tukiendelea kukaa na wazazi wetu hapa, basi naamini watakuwa ni moja ya sababu ya kuzidi kutufunza mengi zaidi. Kwa hiyo mimi nipo upande wa ndugu yangu kwamba wasamee, wasamee mjomba.
Makubwa mengi sana yamefanyika kutokana na story tu ambayo umeniambia, lakini pia nikiangalia wazazi wangu wote sura zao zimeshuka chini, kiashirio tosha kuwa wamefanya kweli. Lakini mjomba, mimi nimekukosea mara nyingi sana na uliweza kunisamehe kwenye ukuaji wangu mpaka leo niko hapa. Tafadhali nikuombe, narudia tena mjomba, wasamehe mama zangu. Akuomba mjomba, samehe mama zangu. Mungu atakujalia, ipo siku atakujalia pepo mjomba. Usiwe na roho ya kukasirika. Tunatamani tupate wazazi watusaidie mawazo mengine, kama alivyosema dadangu Lau. Hebu ona sisi tulivyo, tutaishi na wewe mpaka lini mjomba? Tunakuomba msamaha wako mjomba, wasamehe.
Labda niwaeleze kitu kimoja wajomba. Kosa ndo linaloomba msamaha, na kama mmeomba msamaha na mnaitaka kujua kwamba ukweli uko wapi na mmeujua, naongea haki lillahi, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimewasamehe dada zangu kuanzia hapa mpaka kesho akhera.
Mama! Mama! Mama!
Mjomba, wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ujikaze kiume. Kwa kuwa dada yangu nimemsamehe leo mpaka kesho akhera, na alikuwa akihitaji ni msamaha tu kutoka kwangu. Niseme tu kwa namna inavyoonekana hapa, hatupo naye tena. Kwa hiyo amefariki ikiwa ameupata msamaha wangu. Huna budi kujikaza mjomba, dada amefariki.
Mjomba Kilonga, bosi Kabanda. Mjomba Kilonga, nilifanya kazi ngumu sana kwa bosi Kabanda. Lengo na madhumuni mama yangu awe salama usalimini, ili aweze kuniambia kwa nini alinikimbia, kwa nini hakuweza kunilea. Leo hii ukiniambia mama amekufa katika mikono yangu kabla hajaniambia, nashindwa kukuelewa mjomba. Kwa nini mama yangu alishindwa kunilea mimi? Kwa nini alikuachia mimi mlangoni?
Kuna muda nahisi na kufuru, labda nisingekuwepo kwa dunia, ama ningekuwa kipofu, mengi nisingejionea. Duniani naogopa binadamu kuliko mnyama. Hakuna ungwana, kweli za mwisho zama ni dalili za kiyama. Ya